Unamfahamu huyo mwanamke?
Hapana.
Inabidi umfahamu kwa kuwa hiyo ndo kazi yenyewe.
Kazi gani?
Kwa kuwa wewe sio mwoga na una nguvu ya ushawishi vile vile, ninahitaji umtongoze huyo mwanamke au umshawishi vyovyote vile uwezavyo. Kisha akishakubali ukalale naye, alafu umpige picha za utupu.
Hivyo tu.
Ya, hivyo tu.
Kwa hiyo nikifanikisha hivyo utanipatia hizo milioni 20.
Utachagua mwenyewe, nikupe cash ama nikuweke bank.
Deal.
Safi sana kijana, nilijua tu hii kazi haitokuwa ngumu kwa upande wako.
Okay, ila nahitaji malipo kwanza kabla ya kazi.
Na vipi kama usipofanikiwa?
Kwenye pesa hakuna kinachoshindikana. Hivyo ukinilipa nitafanikisha dili lako.
Mimi sina shida kwenye kukulipa, isipokuwa shida inakuja sehemu moja. Na vipi kama nikikulipa alafu usifanye kazi yangu?
Kama una wasiwasi, nipatie nusu ya pesa tuliyokubaliana.
Okay, nitakupatia pesa nusu, alafu ukishafanikisha kazi yangu nitakuongeza nyingine.
Deal.
Nipatie pesa.
Alaze vyema peponi kamanda. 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 Ndakuwa huzuni kandu kuna maze.
We mzee Likoma, umefiwa?
Ni kama tu nimefiwa, maana naikumbuka sana marehemu simu yangu. Nimeishi nao vizuri sana takriban miaka 6 kabla ya kutenganishwa na huyo Israeli KV.
Huyu kweli chizi.
Chiza mtoka hapa.
Lakini KPC alikwambia atakununulia simu.
Jamani, kwani kuna dhambi kukumbuka marehemu?
Haya.
Kazi yangu itakuwa imekamilika lini?
Wewe unahitaji lini?
Kabla ya wiki ijayo.
Okay. Itabidi uongeze milioni 5.
Okay, kama ukifanikiwa kuniletea picha za utupu za huyo mwanamke, nitakuongeza milioni 10 zaidi.
Okay.
KP wa Aquino, kuwa makini kijana. Kama ikitokea umekumbwa na tatizo lolote lile, mimi sintohusika kwa namna yeyote ile. Bahati njema.
Yaani nyumba tumegawana. Wewe una huzuni, mimi na furaha sana.
Hongera dada kwa furaha.
Asante mdogo wangu.
Lakini basi na wewe jitahidi uwe na furaha, kwa sababu jambo unalokwenda kulifanya litakuinua na wewe pia pamoja na familia yetu yote kwa ujumla.
Dada, mimi bila kumpata huyu mwizi, naona kabisa nitakuwa sijafanikiwa bado.
Kwani imekuwaje? Si ulikuwa kwenye process nzuri tu za kumkamata?
Ndiyo tulimtarget huyo mtu, ile isivyo matarajio device yake ikawa haipo tena.
Pole mdogo wangu, ila jitahidi basi mpaka siku ambayo nitakuwa na launch project yangu, uwe una furaha basi angalau. Furahi.
Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B. Katika les côtés de demain. L'Éternel voit tes larmes et bientôt il tendra sa main. Garde toujours l'espoir.
Msichana mwenyewe ndo huyu, sijui tunaanzia wapi kumpata.
Tuliza mapepe wewe, sikia. Huyu mazi tunamchorea ramani, unampata ize tu kabisa.
Au vipi? Nakuaminia mwanangu.
Sasa je, hizo ndo mishe zangu.
Mission Town au sio?
Sasa je, mjini hapa.
Okay, kwa tunafanyaje?
Sikia. Kwanza kabisa tunatakiwa tupate full details za huyu manzi, tujue tunamuingiaje, anaishi wapi, anapenda nini, anakula nini, anapenda kutembelea maeneo gani, kama hivyo yani.
Sure. Tutajuaje vyote hivyo?
Nimekwambia hizi ni mishe zangu, tutajua tu, ila ni ahidi, tukifanikisha hili tunagawana pasu kwa pasu.
Kuhusu hilo sijali mwanangu. Mimi sijawahi kuangusha hata siku moja. Wewe mwenyewe unajua.
Okay, tufanye kazi.
Tunafanyaje kazi?
Nifuate.
Le matin, le soleil viendra de l'est pour se coucher à l'ouest. Gardez toujours l'espoir, oui, ça ira un jour. La nuit est là pour dormir, on se repose de la fatigue. Mais demain, bats-toi jusqu'au dernier souffle pour atteindre l'objectif. Plan B, plan B, ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B, oh, oh. Ça c'est plan B, plan B, oulele. Plan B, plan B. This is plan B, plan B, oh lo lo lo. Bats-toi, kolala te, telema. La vie c'est un combat, kolala te, telema. Bats-toi, kolala te, telema. Oh, la vie c'est un combat, kolala te, telema. Mwana moyibi, okokufa na mabanga. Mwana moyibi, okokufa na mabanga.
Hapa ni wapi?
Hapa ni sehemu ambayo huwa nasukia michezo yangu yote ya hatari.
Na kwa nini umechagua sehemu hii?
Hii ni sehemu ambayo hata maaskari hawawezi kufika.
Wanasema serikali ina mkono mrefu na inafika popote.
Basi hapa haiwezi kufika.
Na hivi ni nini?
Hiki ni kifaa cha network. Ili eneo lote halina network, na ndio maana nakwambia hiyo serikali yako hapa haiwezi kufika.
Okay. Nini kinafuata?
Tufanye kazi. Naomba hizo picha. Yes. Tunapata details za huyu mtu. Ile inaonekana sio mtu mdogo.
Mm. Mm.
Usiogope wewe, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Huyu demu utamla na utampiga picha za utupu. Oh!
Subiri. Huyu jamaa ndo alonipa kazi huyu.
We, inaonekana huyu jamaa kuna namna anataka kumpindua mwenzie huyu.
Mi sijui bwana. Tufanye kilichotuleta.
No, lazima tu dig deeper tupate pointi. Kwa nini anataka kufanya hivyo? Hiyo itatusaidia kumjua huyu manzi kiundani zaidi.
Lakini huoni kama mizunguko itakuwa mikubwa hapo?
Acha uvivu dogo, ni heri tupite njia moja ndefu ya uhakika kuliko fupi ya kwenda na kurudi.
Okay, nakuaminia.
Oya mwanangu, hii pesa lazima tuipige.
Tukipiga hii pesa na hii ndio itakuwa pesa yangu ya mwisho ya haramu. Tukipata pesa nafungua biashara nzuri ya halali nimfurahishe mama yangu. Unaona nimeongea kituko sio?
No, hata mimi nilishawahi kusema maneno kama hayo, ila ona sasa hivi niko hapa.
Whatever. Ila hii ndo kazi yangu ya mwisho. Nikimaliza hii sitapiga tena dili za hivi aise.
Oya, kuna mapya hapa.
Kuna mapya gani tena mwanangu?
CEO wa hii kampuni ni baba mzazi wa huyu binti, na wa chini yake ni huyu manzi ambaye anaonekana atakuja kuwa mrithi wa hii kampuni.
Sasa amenituma nikapiga picha za utupu za nini za huyu manzi?
Mi sijui, labda kumtishia au labda alimtongoza akamkataa au labda watajua wenyewe bwana.
Ya Ngoswe tumwachie mazoea, si tupige kazi zetu.
Na naona hapa kwenye profile ya huyu manzi kuna project mpya anataka kuifungua hivi karibuni.
Okay.
Sasa inabidi tupate full details za huyu manzi.
Tunazipataje?
Tutazipata kupitia yeye mwenyewe.
How?
Wait. Subiri nitengeneze kampuni ya uongo kwanza alafu nitamtafuta.
Sasa hiyo kampuni unatengeneza kwa ajili ya nini?
Hiyo kampuni itatusaidia kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Done. Oya.
Hizi pesa naziona kabisa mikononi mwetu. Labda huyo bosi wako awe mgaigai, na akiwa mgaigai nitamchenjia hata amini macho yake.
Halo?
Naitwa Blandina Mmasi, ni meneja masoko wa kampuni binafsi Agro Microfinance Corporation. Tuliona project yako ambayo unakaribia kuilaunch hivi karibuni na tunataka kuweka hisa zetu kwenye hiyo project.
Sawa, sisi tunapokea wawekezaji.
Ila kwa sasa mimi nipo likizo kidogo. Labda nikupatie namba ya mkurugenzi mwingine ambaye yuko pale ofisini.
Ili akusaidie juu ya jambo lako.
Hapana, nimeona nizungumze na wewe direct kwa sababu tunataka kulifanya hili jambo kwa haraka zaidi. Cause tukidelay, CEO wa kampuni yangu anaweza akabadilisha maamuzi kwa sababu ana mawazo ya kuigawa hii share kwa makampuni mengi zaidi. Ila mimi nimetumia uzoefu wangu kama afisa masoko na ushawishi wangu wote ili aweze kuwekeza pesa zote kwenye jambo moja ambalo ni project yako.
Sawa, kwani mnahitaji kununua hisa za asilimia ngapi?
17%.
Sawa.
Subiri nitawarudia. Okay.
Mungu wangu. Hizi ni baraka au ni nini? Nora, Nora.
Abe dada.
Njoo mara moja. Mdogo wangu, naomba unisaidie kunitizamia kampuni ya Agro Microfinance Corporation kama ipo kweli na imesajiliwa.
Ila dada wewe mambo yako unapenda kusaidiwa, mambo ya wenzio hutaki kusaidia.
Changamka mdogo wangu, hii ni issue serious.
Oya, huu mpango utafanikiwa?
Una mashaka na mimi?
Niko nusu kwa nusu.
Subiri hapo uone.
Inaonekana ni kampuni binafsi na pia imesajiliwa.
Grace over grace.
Dada, kuna nini kwani?
Hawa watu wanataka kuchukua hisa za asilimia 17 kwenye projekti yangu zenye thamani ya milioni 800.
Wow, hongera.
Yaani sijui hata nisemeje. Nilijua tu hii project itawavutia wawekezaji wengi sana. Ngoja niwapigie.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is
Oya, tumpigie tena.
Hapana, subiri yeye ndo akupigie.
Hapana, humu simu huwa haziingii, huwa zinatoka tu. Kwa hiyo akinipigia hatonipata mpaka nimpigie mimi.
Halo?
Naam miss, tuko hapa tunasubiri jibu lako.
Ah, okay. Mi nafikiri ni sawa. Wiki ijayo nikirudi kazini nitalishughulikia swala lenu haraka iwezekanavyo.
Oh, no. Wiki ijayo itakuwa mbali sana. Kama nilivyokuambia, CEO wangu anaamini katika uwekezaji wa makampuni tofauti tofauti. Na nimepata shida sana kumwaminisha juu ya projekti yako. Hivyo tukikaa mpaka wiki ijayo, anaweza akabadilisha maamuzi.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sikia madam, hatuwezi kusubiri mpaka hiyo wiki ijayo urudi kazini. Naomba tukutane kesho sehemu yoyote ambayo utakuwa comfortable ili tuweze kusaini mkataba kabisa.
Ah, basi sawa, hakuna shida.
Okay, utanitumia location nami nitafika.
Sawa.
Dada, kwa nini usifike ofisini kwao kuliko kutana kutana public?
Eti, kwa nini nisifike kabisa ofisini kwenu ili tuzipitie vizuri hizo contract?
Kama ulivyoona, sisi makao makuu ya ofisi zetu yako mkoani Mwanza, ila kwa sasa tuko Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na hayo makampuni ambayo bosi wangu anataka kuwekeza, ila bado hatujakutana na kampuni hata moja. Nataka tukutane na wewe tuwekeze pesa zote kwenye projekti yako, na ndio maana nikataka tukutane kesho mapema, kwa sababu ikipita kesho basi tutawekeza kwenye makampuni mengine.
Okay, sawa, kesho tutaonana.
Okay, see you tomorrow.
Dada, kwa hiyo kesho ndo naondoka, alafu mimi nimekaribia kumdaka yule mpuuzi. Nilitaka uniazime simu yako niwasiliane na askari ili tukamkamate yule mwizi.
I'm sorry my dear. Kesho nakwenda kwenye dili la milioni 800 kumbuka. Hiyo simu yako ni ya bei gani?
Dada, mimi sijali kuhusu simu. Kumbuka mimi nasomea masomo ya IT. Alafu nikishindwa kumkamata kamuzi kadogo kama haka, hii elimu yangu itakuwa na maana gani sasa?
Okay, but kwa sasa itabadilisha kitu chochote. Labda nikupe tu moyo mdogo wangu. Huyo mwizi wako utamkamata. Ukishindwa kumkamata kimtandao, basi hata face to face mtakutana. Wanasema milima haikutani, ila binadamu tunakutana.
Yule mkaka hata nikikutana naye barabarani nampigia kelele za mwizi walai.
Kwani ukimwona kwa sura unamjua?
Yaani vizuri kabisa, na ule mpoa wake mkubwa kama keki.
Usinichekeshe bwana.
Ndio hivyo sasa tunafanyaje? Na mimi nategemea simu yako kuwasiliana na yule askari.
Basi hiyo kesho twende wote.
Wapi?
Nikienda kukutana na wao wawekezaji wangu, twende wote. Ili kama hao maaskari zako wakukupigia, basi utawasiliana nao.
Hata na hivyo mimi nipo tu hapa nyumbani sina cha kufanya. Tutaenda wote.
Sawa, tutaenda.
Sawa.
Kesho tunakwenda kukutana na huyo manzi. Mimi kazi yangu nimeshaifanya ya kuwakutanisha. Kilichobaki hapo sasa ni juu yako kuhakikisha unalala naye na unampiga picha za utupu.
Okay, hilo utaniachia mimi.
Okay, kesho safari yetu inaanzia hapa kabla ya kwenda huko.
Niliwaza hivyo pia.
Poa, tujichenge. Tulichokifanya leo kinatosha.
Okay. Sasa huyu demu nitawezaje kumtongoza ili akubali? Na kumtongoza ni moja. Nitawezaje kumshawishi kupiga naye picha za utupu? Na demu mwenyewe anaonekana kishua huyu. Mashauzi ni mengi. Nitamwingiaje huyu demu? Nitajua cha kufanya. Ngoja niletizi hapa. Nimetokea kukupenda sana mrembo. Naomba leo tulale wote. No, nyepesi. Unajua wewe ni mzuri sana. Uzuri wako umetokea kunivutia. Na mimi pia ni mzuri sana kitandani. Naomba tulale wote. Nisikilize mrembo. Mimi unajua
Hii? We mwizi, wenzako hawatongozagi hivyo. Kwanza ukitongoza utakiwi kuweka mikono nyuma, kwa sababu pale ni kama unaomba. Hivyo mikono yako inatakiwa ikae mbele hivi. Halafu na kwa kuwa ni mtoto mzuri, basi unatakiwa unaweka na swaga. Unaweka na swaga bwana.
Wewe mtoka hapa. Unamfundisha nani?
Nakufundisha wewe. Kuda deki.
Yes, hii najiamini zaidi. Idea yake nzuri.
Oya, unalala sana mzee. Umesahau kuwa leo ndio siku ya tukio.
Twende kwenye point, tusianze kubishana.
Okay, yule binti ameshatuma location mahali pa kukutana na nimesha book chumba kwa ajili ya kufanyia tukio. So imebaki ni wewe kwenda kumaliza kazi.
Mimi niko tayari. Nafikiri niende nikikutana naye nitajua cha kufanya.
Hapana, cha kujua inabidi tukijue hapa hapa kabla ya kwenda huko.
Okay, una idea mpya?
Yes, hii mambo ya kumtongoza naona kama itachelewesha mida hivi na anaweza akakataa pia. So nimewaza tumwekee madawa kwenye kinywaji chake ili tumalize kazi kwa urahisi.
Yes, nilifikiria hivyo pia.
Ça c'est plan B, plan B. Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B.
Hii tutamchanganyia kwenye kinywaji, alafu wewe utaenda kumaliza mchezo.
Yes, basi inabidi tuchange mavazi, tubadilishe na mionekano, kisha tuende na plan B.
Yes, inabidi twende kitasha.
Okay, na idea. Idea ambayo tukifanya poa, mimi nitalala na yule manzi, nitampiga picha za kutosha na tutatengeneza pesa za maana.
Okay, lete idea yako.
Plan B, plan B. Ça c'est plan B, plan B.
Sawa, baada ya masaa haya mawili atakuwa ameshafika kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo tukajiandae tukafanye kazi.
Okay, maandalizi mema.
Okay, make sure tunakutana hapa kabla ya kwenda huko.
Haya noma.
Wawekezaji wangu wakija hapa, usilete mapepe yako na usichangie mada ambayo juu yake ni masuala ya kibusiness.
Aku, mimi nipe simu tu niwasiliane na askari wangu. Mimi nitawapisha nikae pembeni mzungumze.
Sawa.
Ila hii sehemu nzuri sana. Ningekuwa na simu yangu, ningejipiga picha hapa. Yaani yule mkaka alaaniwe.
Wewe na huyo mwizi wako.
Yaani sikuwa kumuona dada, sijui nitamfanya nini. Uwi, Mungu wangu.
Kwani una muda? Yaani na sura yake unaitambua?
Yaani sura yake hainipotei, namuotaga hadi usingizini.
Kpnazebuu,